Pale ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba ujambo na umzima wa afya. Habari za kwako, nikualike katika live ya leo inaitwa Live Mahoni. Mbunge Mlondani Mwimibwa John aliyekuwa chef de secteur de Tanganyika ni mwalikwa wetu siku ya leo kuzungumzia mambo mawili matatu kuhusu maendeleo ya sekta ya Tanganyika. Tangu ametoka katika sekta ile ya Tanganyika, sio yake depuis ametoka, anaiona ikoje na wananchi waliompigia kura wategemee nini kutoka kwake hivi ameingia katika bunge. Naitwa Thompson Njibata Ngala William, upande wa kamera nasaidiwa na dereva wangu Bitunza Rusia Bernadette. Mheshimiwa mbunge, ujambo na karibu Yambali Yetu TV.
Jambo bwana mtangazaji.
Tumetamani kukutembelea leo na watazamaji wetu ambao walikuwa wanahitaji siku moja wakuone live, nafikiri kwamba leo wanakuona. Leo umekuwa ni mbunge, ila bado watu wamezoea kuitaita chef. Inawezekana ukasikia mtu anasema chef jambo, ina maana ni ile zoezi ya kawaida na swala la kizamani.
Ni kawaida hiyo, hiyo ni kawaida.
Kiongozi, leo tumetamani kujua kutoka kwako evaluation yenye umeshafanya tangu umetoka sekta ya Tanganyika ulikotoka, hata kama kwa distance, taarifa ulizonazo
Haya, kwanza nikosoe kwamba mimi sikuchaguliwa tu na watu wa Tanganyika kwa kufanya evaluation.
territoire ya Fizi. Naam,
Mimi ni mbunge wa jimbo mzima la Kivu ya Kusini na nina maslahi kichwani ya tarafa lote la Fizi kwa upekee na jimbo lote nzima la Kivu ya Kusini kwa ujumla.
naam,
Hiyo ndio kazi kubwa nimekuja. Na kwa kuwa umeuliza hatua gani tumezifikia kwenye sekta ambayo tulikuwa tukiongoza, ninawaza kwamba sio mimi kama mtendaji, bali ni wale ambao nimewatendea ndio wanaweza wakafanye hiyo evaluation ambayo unataka. Ikiwa nimefanya vema, watasema wenyewe kwamba nimefanya vema, aidha sikufanya vema, kwa sababu watalinganisha na kipindi kidogo tu ambacho tumekwisha kutoka pale Mboko tangu mwaka jana na hadi tumefikia kwenye uchaguzi wa bunge hilo la jimbo. Nawaza kuna kazi nyingi ambazo tumezifanya kwa muda wa miaka 15 na miezi 7 hivi. Na kwa hiyo tarudisha tu wewe swali, nimefanya nini? Wewe kama mtangazaji umetembea katika sekta ya Tanganyika, umejua kile ambacho nimekifanya, umekiona kwa macho yako, na ikiwa ni chema zaidi kwenye raia yetu unaweza ukatangaze kwenye watu kwamba nimefanya hiki na nimefanya kile. Nawaza ndio hicho.
naam. Tangu umeingia katika bunge, wananchi waliokupigia kura wategemee nini?
Wananchi walinipigia kura kama vile mbunge, hawakunituma kama vile mtendaji. Na mbunge ana kazi kubwa ya kwanza nayo ni kuja kutetelea maslahi ya wachaguliwa wake, wale waliomchagua. Ni maslahi ya kieneo, maslahi ya jimbo yote, tukijua kwamba kuna matatizo ya kimaendeleo ambayo tunawajibika kuyatetelea kwenye ngazi husika, na ndo ngazi tendaji. Tuna serikali ya jimbo ambayo ina wazifa wa kutekeleza yale maombi ambayo tutawaletea. Kama vile mbunge, kuna matatizo ya kiusalama ambayo yanapitika kwetu, ukosefu usalama mdogo ambao uliopo, inabidi tunautetelea, kama ni kuona idara mbalimbali ambazo zinahusika na usalama, tutawaona kama vile wateteaji. Na mkuu kiongozi wa usalama mwenyewe katika jimbo ni gavana, na yule ndo mtu ambaye sisi tunawajibika kumuona, sio kupayuka payuka kwenye vyombo, kwenye vibuyu. Ni ikiwa kuna tatizo fulani tunamuona kiongozi wa jimbo ili tumuhadisie kile kinachopitika, kwa sababu yeye sio Mungu kwa nafasi yote. Lakini sisi sasa kwa sababu tumechaguliwa na watu. Wale watu wanategemea sisi tuwafanyie hiki wala kile katika usalama, katika maendeleo. Ni sisi wanatu pasha sisi habari ya yale matatizo yote ambayo wanayo, alafu ndo tunakwenda na yale matatizo kwenye serikali. Na kabla tujafika kwenye serikali, kuna hatua mbalimbali. Kuna mambo ambayo nitakwenda mimi kama vile mbunge, mimi kama vile mbunge John, ninakwenda kumweleza ikiwa ni mambo ambayo tunaweza kuzungumza naye iliyokwisha kupangiliwa katika mpango mzima wa mwaka. Yale mambo tunaweza tukazungumza naye, lakini kuna mambo mengine ni sharti yapite kwenye mkutano wa bunge, na kuna yale mengine ambayo labda tunapitisha ikiwa ni mambo ya siasa, tunapitisha katika vyama vyetu vya siasa, alafu ndo tunaipeleka kwenye bunge, na huko kwenye bunge tukifaulu kwamba mradi wetu ulioupendekeza umekubaliwa na walio wengi kwenye bunge, hapo sasa ndo tutajua kwamba hiki kitatendeka, hiki hakitatendeka. Sio kwamba tu naamka asubuhi alafu na ninasema kwamba hiki kifanyike na kinafanyika. Hapana, kuna mkondo ambao tunawajibika kufuata. Hicho ndo naweza nikawaelezea watu.
Naam. Watazamaji wanatamani na wametuuliza muda mfupi kabla tujapanda live hapa taarifa kuhusu serikali ya jimbo imeshapangwa, haijapangwa? Bungeni mna taarifa gani
Bado kuna vipengele mbalimbali ambavyo vinawajibika kwa sisi wanabunge. Tulikuja kwanza, tumechaguliwa, ndicho kipindi cha kwanza. Cha pili ni kuja kukusanyika, tunatia kamati ya muda, tumeitia hiyo kamati ya muda ina kazi zake. Ina kazi kwanza ya kuorodhesha wanabunge ikiwa wamefika wote jinsi wamechaguliwa. Ina kazi kubwa ya kuwahalalisha ndani ya bunge wale wanabunge. Wakaisha wahalalisha, hapo tunakwenda kuunda kitabu cha muongozo wa bunge. Tukashaunda kitabu cha muongozo wa bunge, tunakwenda kuunda kamati ya kudumu. Na kabla ya hiyo yote, kuna pia idara la koti kuu ya jimbo ambalo linawajibika nalo pia kutambua wanabunge waliochaguliwa. Yapo jana ndo wametangaza rasmi kisheria wanabunge 48 ambao wamechaguliwa, wakiwemo wanabunge wachaguliwa 44 na wale ambao wametajwa, yani wamewasili 4, ndo wanabunge 48. Hao wote wamekubalika kisheria na koti kuu ya jimbo letu la Kivu ya Kusini. Kwa hiyo ikiwa tumekwisha kupita hizo zote tabaka, kuna salia kuchagua kamati la kudumu. Hilo kamati la kudumu sasa ndilo lina wajibu wa kuchagua gavana na litachaguliwa lenyewe ndani ya bunge ya jimbo. Hapo sasa ndo tutakwenda kuchagua gavana na makamu wake, tutakwenda kuchagua maseneta ambao watakwenda kutetelea jimbo huko kwenye serikali kuu Kinshasa, kama vile idara nyingine ya bunge la juu sana kulikoni lile bunge la chini ambalo limechaguliwa na wakaaji wote. Wale wa seneta watachaguliwa tu na sisi wabunge wa jimbo ndio tutawachagua, wanakwenda kuwakilisha jimbo letu huku kwenye ngazi kuu ya ubunge.
Na vipi hizi taarifa ambazo zinakuwa zinazagaa mitandaoni kwamba tayari kuna wakandida kwa guvernora, mara tunasikia jina la Jean-Jacques Elakano, mara tunasikia
Hiyo ni kweli, hata wewe unaweza kuwa mgombea, kwa sababu kila mkongomani ni mgombea ikiwa amejitokeza kwenye seni, kwenye tume huru la uchaguzi, na kuna kipindi ambacho wamepewa kwa kutia kandideti zao, au waliotia ndo hao wanatajwa kila siku, lakini sio kwamba nimekwenda kuweka kandideti langu na hapo hapo ninakuwa gavana, aidha ninakuwa gavana mdogo. Hapana. Ni kufuata tabaka. Wakaishaweka hilo, Hizo lisiti zao zinapelekwa kwenye koti kuu letu la taifa. Huko ndo watakubalika ikiwa wana stahili kugombea aidha ugavana aidha useneta. Watazirudisha hapo punde tu hapo baadaye, na waza zitakuja na wakaisha tajwa na koti kuu. Hapo sasa ndo mpango mkubwa wa tume huru la uchaguzi unafuatiliwa. Kama vile tunavyojua ni kwamba ifikapo tariki 21 aidha mpaka 28 huku tutachagua wagavana na waseneta. Hiyo ndo tunasubiria, na kwa juma kesho nawaza tutakwenda kuchambua hicho kitabu cha mwongozo wa jimbo letu, na kabla hatujachagua hilo, hatujachambua hicho kitabu, kuna tatizo kubwa, hatuwezi tukachague kamati ya kudumu ya bunge, kwa sababu inabidi tuikichambue hicho kitabu. Tukaisha kukichambua, kina muda wa siku 15 inapelekwa huko kwenye koti kuu kwa ajili ya kuangalia ikiwa kinaambatana na sheria ya nchi yetu ya Kongo. Ikiwa kinaambatana, wametaja kwamba kinaambatana, ni hapo sasa wataturudishia, na wanapewa siku 15 tu wataturudishia. Wanaweza wakakimaliza hata katika siku 3 wanarudisha, wakasharudisha, hapo sisi tunawajibika kuchagua kamati la kudumu la jimbo yetu ya Kivu ya Kusini.
Na vigezo vya kuwa mwanaseneta, kwa kuchaguliwa kwa mwanaseneta, vigezo ni vipi?
Ni vingi. Kwanza unastahili kuwa Mkongomani ambayo hakushutumiwa chochote kile na sheria ya Kongo. Ni kweli wanawajibika kuwa na miaka isiyokuwa chini ya 35 hivi, kwa sababu hicho ni chumba cha watu wenye busara. Ni watu wenye umri wa kutoshelea unaoendelea kwa kuchaguliwa na kutafakari vitu mbalimbali.
Unaotosha kidogo.
Huku kuna vigezo vingi. Inabidi uwe umeorozeshwa kwenye orodha ya watakaochagua wachaguzi wa nchi.
Naam.
Na wewe mwenyewe uwe umeorozeshwa, umekuwa na kibali, karti yako, kadi yako ya kuonyesha kwamba wewe ni Mkongomani na umeorozeshwa, kwa sababu hizo ndo kadi ambazo tunazozitembelea hata kwa sasa.
Naam. Ina maana mtu mkongomani yeyote akihitaji kugombea kwenye bunge la Senate, ikiwa ameeneza hivyo vigezo, si kwamba tu ni kati yenu wa député provincial ndo mtatoka wa Senate.
Hapana, sisi wabunge wa jimbo tuko Wakongomani pia, tunaweza tukagombea kama vile wewe mtangazaji unaweza ukagombea kama vile mtu mwingine, lakini huu umesoma masomo isiyokuwa chini ya degree ya chuo kikuu, hapo ndio utagombea. Sio kwamba tu unajitokeza huku na huku wameongezea labda ukuwe umekuwa na uzoefu mwingi sana wa kazi, usiokuwa chini hata ya miaka 10 hivi huko katika kazi mbalimbali za kiserikali za uongozi, hapo labda wanaweza wakakukubalie.
Kazi mbalimbali za kiserikali za uongozi.
Hivyo ndivyo vigezo vikubwa. Sio kwamba mtu fulani akiwa mbunge anazuilika yeye kwa sababu ya ubunge. Hapana, kinachoweza kukuzuia wewe ni kwamba umehukumiwa na sheria yetu ya nchi, na kuna pia hukumu mbalimbali ambazo labda hazilenge hilo, lakini kuna hukumu kubwa ambazo hauwezi kabisa ukagombea, kama vile mauaji, kama vile ubakaji. Umekutwa umebaka, hauwezi ukasamehewa na ukagombea. Lakini kuna makosa mengine labda madogo madogo na vifungo ambavyo viko kama vile chini ya miezi 6, ya miezi 3, unaweza ukagombea ikiwa umekuwa tayari huru.
Naam. Tukirejea nyuma kidogo, nakumbuka eneo la Pemba, maji ya ziwa Tanganyika yalipanda yakala barabara. Wakati wa utawala wako ukatengeneza barabara ya mpenyezo kwenye mlima. Leo Lwanga pia kuna taarifa kwamba amefanya viroja kama hivi. Unajisikiaje unapopata ripoti kama hizo za nyumbani?
Tumezipata na tayari tumelalama Tumelalama kwenye vyombo vya watangazaji kama ninyi, tumelalama kwenye bunge na tunajua kwamba serikali iko mbioni kutafuta suluhisho angalau la kuhakikisha kwamba gari zinapita kwetu bila matatizo sana. Unajua kwamba kwa muda ule wetu tulipokuwa tukiongoza sekta ya Tanganyika, ilikuwa ni wajibu wetu kama vile wawakilishi wa serikali kukinga watu wasipate madhara makubwa. Utakumbuka kwamba sehemu za Pemba pale, ukisogea sehemu ya mzee Baligwa pale ndo watu walikuwa wakiegesha pale pale Mnene pale, umedumbukia karibuni pikipiki tatu na watu wakafa pale.
Pale bwana Ramadhani pale Munene
Alafu mimi kama kiongozi nimeshikwa na shauku kubwa ya kuona kwamba ninaweza nikapoteza watu wengi katika eneo langu, sio tu watu niliokuwa nikiwaongoza katika sekta ya Tanganyika, lakini wote waliokuwa wakipita katika hiyo njia walikuwa kwenye matatizo. Wanapita wazungu, wanapita majirani zetu kutoka Burundi, wanapita katika ile barabara na wote wananufaika na ile barabara ambayo tumekata. Tumeishi kwamba tukiachilia katika fasi yake ya kawaida huko pembezoni mwa Tanganyika, tutaendelea kupata yale matatizo, kwa sababu kuna mabadiliko ya hali ya hewa, kuna matatizo mengi ya mitetemeko ya ardhi, maji yanaongezeka mara kwa mara huko na kule, sio tu kwetu. Ukaenda Kinshasa watu wanakimbia pembezoni mwa mto Kongo.
Kongo,
Alafu ni matatizo inaenea. Ona tu raia yangu ya Kenya huko.
Kenya Plage, Kenya Kangeta, Kenya Market.
Ni kama nikitaja raia yangu ya Kenya sio kama mbunge, nataja kwa wakati ule nilipokuwa sekta, chifu wa sekta, mkuu wa sekta, wamehama makazi yao.
Naam, hapo wanazungumza mkoa naam,
Sio kwamba tu bahari imepanda sana, lakini watu wameathirika huko, shamba zao zimeharibika, wenyewe hawana makazi, nyumba zimebomoka. Haya ni matatizo makubwa. Sio kwamba serikali ndio imepanga hicho, eti tuanze kulaumu serikali. Hapana, ni Mungu ameumba maji, ni Mungu ameumba matatizo yote mengineyo tunayo ya mimomonyoko ya ardhi, ni mambo yanayotokana ya kimaumbile. Alafu sisi kama serikali tukaishajua kwamba hiki kimetokea, tunatafuta sasa suluhisho, na kwa kutafutia suluhisho sio ghafla tu kimefika leo na ile ile siku suluhisho inaonekana.
inapatikana.
Inabidi mpango mkubwa ukamatiwe, kwa sababu sio kwetu tu, ni mahali pengi sana ambako watu wamepata matatizo ya maji. Lakini kwa ubinafsi, hiyo sehemu ya Luanga ni tatizo kubwa. Acha tu tusubirie kile ambacho serikali yetu ya kijimbo kama vile ya taifa inaweza ikafanya, kwa sababu kama hiyo eneo ikiwa maji yamejaa mpaka kwa hali ya leo, yani watu hawatasafiri kutoka Fizi kuja Uvira wala kutoka Uvira kwenda Fizi kwa njia ya barabara. Tutarudilia tena ile mitumbwi ambayo tulikuwa tukitumikisha, na ikiwa tutatumikisha, wengi hawazoei mitumbwi, ndio maana watu wengi wamekwenda kufa ndani ya maji. Unajua maji ni makali sana, sio wengi wanajua kuogelea, lakini kwenye ajali ya gari tunaweza tukaona hata maiti imeanguka fasi fulani. Kwa hiyo tunaweza tukaopoe watu kwa haraka, hata kwenye pikipiki tunawabeba kwenye hospitali, sio kama vile njia ya maji.
Naam. Tumalizie na swala la kiusalama. Lweba, usiku wa jana kucha leo, kuna mtoto ambaye alipigwa risasi, watu wanaomiliki silaha kwa mujibu wa taarifa tulizonazo.
Mtu wa serikali na kama vile raia wa Fizi, kwanza tusubirie utafiti ili wahalifu wapatikane, kwa sababu kama hatuna juhudi zozote tunazozifanya ili tuhakikishe kwamba wahalifu wametambulika, sisi wote kwa pamoja, haya matatizo yataendelea. Sababu sijui kwamba serikali letu la Kongo lina majeshi ambayo ndo inawajibika Na haki ya kushikilia silaha. Hivyo kwamba jeshi la nchi linaweza likajiamulie kuanza kuua watu hivyo, haswa huyu mtoto ambaye alikufa jana. Jeshi haliwezi likafanya kitendo kama hicho. Ina maana kwamba kuna ubandia fulani, na ubandia haufanyiwi na jeshi, ubandia unafanyiwa na watu mbalimbali ambao hatujajua majina yao. Lakini pamoja na kwamba, bwana mtangazaji, mtu kaja akauana pale Lweba, unajua wewe Lweba yenyewe jinsi ilivyo ya watu. Yule mtu katembea katoka wapi ili asipite kwenye watu wengine? Na kwa nini wale watu wasimshakie kwanza? Ikiwa kama sio mtu wa Lweba, kwa nini wasimshakie? Unajua kwamba nchi zingine zetu tunazopakana nazo hapa karibu, huo ndo usalama mkuu wanaofanya. Kila mtu huwa ni mshakiwa na kila mtu ni mjasusi katika hizo nchi, na kama hatujafikia hatua kama hizo, nawaza mauaji yataendelea, kwa sababu havieleweki. Mtu kaja kafika Lweba, ametoka wapi? Angani. Alafu yule mtu amepita kwenye nyumba mbalimbali, kama ameuana usiku, amepiga risasi. Kwa nini tunajigamba? Si wengi tu tuko wazalendo huko. Hawa wazalendo hawasikia hata risasi na wanafuatilia hilo risasi limepigiwa kwa ajili ya nini? Kwa nini tusimkamate kwa haraka yule kijana? Nakumbuka hapa Uvira kwa vijana, ni mchana nilikuwa nasikiliza mchana habari moja kwamba wa vijana wa société civile na wengine wamefanya rondo, wakakwenda kushika mabandia watatu. Kati yao kuna mama mmoja ambao ndo alikuwa mchunga hazina wa wale mabandia. Kwa nini tusifanye hivyo kwetu huko sehemu za Lweba, Mboko, Makobola, Baraka na penginepo? Mimi najua kwamba uhalifu wenyewe tuutafute ndani ya maeneo yetu kwanza. Cha pili, tujifanye kuwa wajasusi sisi wote. Kabla hatujafanya hicho, tuhakikishe kwamba yale maafa yataendelea. Na cha tatu, tuendelee kufunza watu, kwa sababu mimi pindi nilipokuwa chifu wa sekta nilifanya mzunguko wa sekta mzima mara kwa mara, na wala wewe ushahidi, nikihubiria watu kwamba mauaji ya kimbari, mauaji ya kuvizia na ambayo imekwenda kujizatiti katika eneo letu inahukumiwa na sheria ya serikali, na ikiwa wale watu watakwenda kuhukumiwa ni pindi watakapotajwa. Kama hatujawataja, kuna wengi wanawajua, wengi wanawajua kwa sababu wanapata hela, hizo hela wanakunywa pombe, na wanapokunywa pombe mara wanajitaja mtu fulani utasikia tu sununu kidogo kidogo, alafu kupitia zile sununu tuna maidara ya ujasusi, tuna maidara ya usalama, polisi, askari polisi, tuna pia viongozi wetu wa asili, tuna makapita, tuna machifu wa village, alafu tunawafikia, tunawaambia kwamba mtu fulani tulimsikia akisema hivi, akisema hiki na hiki na kile. Alafu hizo idara kwa sababu hazo zina ujuzi zitaanza kufuatilia, na wala ni wengi ambao wamekamatiwa Mboko enzi hizo kupitia kutaja kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wakitaja fulani tumemuona vibaya. Na pindi tulipokuwa tukichunguza, idara zetu zilipokuwa zikichunguza, unakuta kwa kweli yule mtu ni mhalifu. Wengi wamefungwa kwenye koti ya Uvira hapa, ya kisheria ya Uvira, na wakati walipofungwa hapo ndo labda kuna matatizo. Wanapofungwa wanarudi. Kwa nini wanarudi? Ni kwa sababu hawana watu wanaowastaki. Wengi wanapokuja vile wanakuja kwenye vyombo vya sheria kwa sababu hakujawa na ushahidi fulani tosha kwamba tumemkuta na hiki wala kile, yule mtu ataachiliwa. Kwa hiyo inabidi hata mashirika ya kiraia iwe ikifuatilia, tukijua kwamba mtu fulani ameshakiwa kuwa ni mhalifu, Tunafuatilia hadi kwamba tupate vithibitisho vitakavyosababisha yule mtu anafungwa na anafungwa kwa makosa yake. Na hicho ndo tunaweza tukakisema.
Na mpenzi mtazamaji, ikiwa ndo bado umejiunga nasi, unafuata Iyambali Yetu TV, kipindi hewani Live Mahoni. Tumemwalika Mheshimiwa mbunge Mulondani Mwenyiwa John, mbunge wa mkoa Kivu Kusini kutoka tarafa la Fizi, ni kusini mwa mkoa huu wa Kivu Kusini. Mimi ni Thompson Unji Batangalwa William ambaye niko nawe katika kipindi hichi. Sasa hatuwezi kutoka bila kuangazia huko Kivu Kaskazini ambako mara kwa mara kamera za Iyambali Yetu TV zinakuwa zinajielekeza. Kwa wasiomfahamu vizuri, Mulondani Mwenyiwa John ni mwanafalsafa, Wafaransa wanasema philosophy. Unazungumziaje swala la Corneille Nangaa? Alikuwa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi, kaondoka na kwenda kuanzisha chama chake cha Alliance Fleuve Congo. Leo anazidi kujipiga kifuani kwamba atakamata hadi Kinshasa. Kiwanja jana amefanya hotuba, anasema atakuja, amesema waziwazi kwamba Goma sio malengo yao kukamata Goma au Bukavu, ila ni njia tu, wanakwenda watakwenda wanakanyaga kanyaga na kupitapita hadi wanaingia Pweto na kwenda hadi watakavyofika Kinshasa. Kwa utafiti wako, kwa uchambuzi wako, kwa mtazamo wako ulivyomsikia Corneille Nangaa, unalichukuliaje hili swala? Huoni kwamba kuna shida kubwa na walivyofika pale wameshangiliwa?
Unajua kwamba mtu ikiwa na matatizo ya usalama, akiona watu wanakuja wanaoshikilia silaha, ye mwenyewe amekwisha kugangwa muda mrefu na silaha. Mauaji ya kimbari ndo huko yamejitelekeza kabisa, afu silaha zingine zimekuja hata zijitaje zenyewe kuwa ni silaha za ukombozi. Kwa kweli wewe kama vile mtangazaji unaamini kwamba watu watafanyaje? Watajiishi kwamba wamefurahia, lakini huko ni kwa woga, ni woga tu mtupu, sio kwamba wamewapokea kwa sababu wamewafurahia. Ninachokifahamu kuhusu vita vya huko Kivu ya Kaskazini ambavyo Bwana Nangaa amefanya ni upuzi mtupu, ni vita ambavyo havina mwelekeo, kwa sababu aliyemtangaza rais wa nchi kwa mara ya kwanza ni nani?
Corneille Nangaa kabla ya kufikia uchaguzi huu ambao mmepasi nyinyi, amesema kwamba ameomba msamaha, alikosea Wakongomani kwamba Tshisekedi hakuwa mshindi.
Alafu tuanze kumhukumu yeye kwanza. Sio kwamba mtu amekiri makosa kwamba hakufanya kosa, amekubali kwanza kosa, yeye tumhukumu kwanza. Ikiwa ameomba msamaha, si tumhukumu kwanza yeye, alafu ndio tutahukumu wengine.
Serikali inamwacha anafanya hotuba na
Serikali gani ambayo yeye atambue? Yeye ni muasi, yeye yule bwana Corneille Nangaa ni muasi, ameingia misituni kwa sababu ya kupiganisha serikali. Mimi ni nani? Mimi ni mbunge wa Corneille Nangaa? Mimi si ni mbunge wa serikali ya Kongo? Mimi si nimetumwa na raia? Alafu kwa sasa kuna wizi gani umefanyika? Amekiri makosa aliyoyafanya yeye kwa kipindi chake, si anyamazi. Alafu muhula mwingine anakuja kugombea kama vile mkongomani mwingine. Ndio njia mojawapo tu na ya pekee ya kujichukulia madaraka. Lakini ukichukua silaha kwa ajili ya kupiganisha ndugu zako, unajua watoto wangapi wamekufa Nord Kivu, wamama wangapi wamebakwa, wababa wangapi wamekufa, afu hao watu yeye atawalipa nini? Tunajua ya kwamba kwa kweli ameshika silaha, amekuwa na wazifa mkubwa kwenye tume huru ya uchaguzi, lakini hiyo ndo sio njia angelichukua yeye, kwa sababu alipaswa kuwa kielelezo na alipaswa kabisa kuhakikisha kwamba amesapoti kile ambacho yeye peke ndo ameweka. Sasa anataka kutupotosha, na ikiwa anataka kutupotosha kwa aina gani, kwa njia gani tunaweza kumsapoti?
Huku sisi Kivu ya Kusini huku bado katika maeneo ambayo yanashikiliwa na serikali. Huku Nord Kivu, sehemu za Goma na sehemu nyingi ni serikali ndio inashikilia. Tusubiri tuone kazi ambayo serikali inapangilia kufanya kwa ajili ya ukombozi wa nchi yetu.
Uamini kwamba